Wale ambao tunawajibika kwao. Na hii miradi yote inakwenda kwa wale Watanzania ambao wana asilimia ile 60 ambayo tunawajibika nao. Na nimesema mimi kwamba tutakwenda rural Tanzania, tutakwenda rural Tanga, ili kule upande wa Tanga ambako watu wanaonekana hawajafikiwa ndio tutakwenda kuwafikia. Na namna hii ile mchakato mzima wa maendeleo tutabeba sisi na wao wote kwa pamoja. Ukimuona mtu anasema kwa nini umeenda kukopa kwa ajili ya maji? Kwa nini umeenda kukopa kwa ajili ya umeme wa vijijini? Kwa nini umeenda kukopa kwa ajili ya madarasa ya shule shikizi ya watoto? Ni kwa sababu huyo mtoto wake anasoma international school ya milioni 20. Inatakiwa umuonee huruma yule ambaye hakupata kama sisi. Lakini nikiacha sasa hivi kuto kuangalia wale ambao Mungu kawapa kidogo kuliko mimi, hata hiyo sala zangu na sali na niache, kwa sababu sio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Usipokuwa wewe na huruma ya kumwangalia aliyekuwa chini yako, una shida. Sasa kama kulikuwa kuna jambo ambalo watu wanataka kulisemea kwa mama, sio pale, wangetafuta sehemu nyingine. Lakini alipoenda mtu kukopa kwa ajili ya elimu, afya, maji, huyu amefanya kazi ambayo ni sehemu ya Utanzania wetu, kuoneana huruma.
Huduma za jamii. Tunaona Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu, amefanya makubwa sana kwenye sekta ya afya, na sasa anaendelea kufanya makubwa sana kwenye sekta ya maji. Dhamira yake ya kuendelea kuijenga Tanzania na kupunguza changamoto zile za Kitanzania, sisi kama sehemu ya wasaidizi wake na Watanzania hatuna jambo jingine tofauti na kuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie afya ili aendelee kufanya yale mema ambayo anaenda kuyafanya.
Miradi yote ukijumlisha ambayo tumetia saini yote kupitia Wizara yetu ya Maji na jumla ya bilioni 10.5. Kwa hiyo tunaanza utekelezaji kuanzia Januari mikataba hii yote kwa pamoja, na tunategemea wananchi wanaenda kufaidika na huduma ya maji. Lakini mkumbuke kwamba maji ni kila kitu. Maji ni eneo la uchumi, maji ni uhai. Maji pia tunaenda kuimarisha usafi kwenye mazingira yetu, kwa maana na ugonjwa pia wa uviko 19 bila kuwa na maji basi watu wataendelea kuambukizana, kwa sababu tunahitajika kutumia maji kwa wingi kwa kunawa mikono yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba na sisi Wanatanga tunaenda kufaidika na huduma ya maji na fedha ambazo zimepatikana katika kuhakikisha wananchi wanakuwa na maendeleo endelevu na kujenga uchumi ulio imara katika taifa letu.